على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. الحديث الرابع عشر. عن أبي مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله عن أبي مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. قال ابن حجر الهيثمي في منزلة هذا الحديث: وهو من القواعد الخطيرة لتعلقه بأخطر الأشياء وهو الدماء، وبيان ما يحل منها وما لا يحل، وإن الأصل فيها العصمة هو كذلك عقلا، لأنه مجبول على محبة بقاء الصور الإنسانية المخلوقة في أحسن تقويم. حديث يكون من حديث عظيم اليوم katika kitabu Matn al-Arba'in an-Nawawiyya cha al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala. Hadithi hii imepokewa kutoka kwa Abu Mas'ud al-Badri al-Ansari, na sio Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud ni sahaba mwingine mbali ambaye ni katika Muhajirin, mmoja katika fuqaha as-sahaba, mmoja katika wanaochuoni wa kisahaba muhajiri. Huyu ni Abu Mas'ud al-Badri, ni Ansari radhiyallahu anhum. Anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yahillu damu mri'in muslim, si halali, haitakuwa halali damu ya mtu Muislamu, yashhadu an la ilaha illa Allah, anayeshuhudia kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, damu yake si halali. Wa anni rasulullah, na kama mtu huyu anashuhudia kwamba mimi ni mjumbe wa Allah, illa biihda thalathin, isipokuwa kwa moja ya mambo matatu. Yani damu ya Muislamu imelindwa na mtu haruhusiwi kuimwaga damu ya Muislamu mwenzake, sababu damu ni kitu muhimu sana na kimepewa uzito katika Uislamu. Mtu haruhusiwi kuchezea, kufanya jambo ambalo litahatarisha maisha ya watu wasio na hatia. Sio jambo jepesi kama wanavyochukulia baadhi ya watu. Kwa hiyo damu ya Muislamu anayeshuhudia la ilaha illa Allah ni kitu kina thamani, haitakiwi kumwagwa. Hata asiyekuwa Muislamu anaishi pamoja na Waislamu kwa mkataba wa amani. Tujalie nchi ya Kiislamu, amekuja mtu si Muislamu, ameomba visa, ikaangalia mtu mwenyewe alivyo, akakubaliwa, akaingia katika nchi ya Waislamu kama daktari, kama mwalimu, kama injinia, kama kadha. Kwa mkataba huu mtu huyu haruhusiwi kuuawa, hata kama ni kafiri, anatakiwa alindwe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno anayozungumza anasema, man qatala muahadan lam yajid au lam yarih au lam yajid riha aljanna, atakayemuua mtu kafiri anaishi kwa mkataba na Waislamu hata nusu harufu ya pepo. Sasa huyu ni kafir. Na hii inaonekana ni kutokana na baadhi ya fikra potofu za baadhi ya vijana au baadhi ya watu ambao hawakutaalamika katika Uislamu. Kwa hiyo wao wanaitakidi kwamba kila kafiri ana haki ya kuuawa.
Mtu anaweza kutega mabomu akajifunga mabomu au akamvizia kafiri. Basi ala kulli hali dunia imeingia balaa. Kwa nini? Kwa sababu makafiri wale wawaua Waislamu, kwa hiyo wao wanakuwa hawachagui. Ni fikra potofu, inatakana zifanywe mukawama, zipingwe fikra hizi kielimu na maarifa, na si kwa hamasa wala kwa kutumia nguvu. Hili ni kutokana na kipengele cha mwanzo, la yahillu damu mri'in muslimin, haitakuwa halali damu ya mtu Muislamu, yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, anayeshuhudia ya kwamba au anayeshahadia ya kwamba mimi ni mtume wa Allah, yani kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na mimi ni mtume wa Allah. Kadhalika asema illa bi ihda thalathin, isipokuwa kwa moja ya mambo matatu. Hapa akataja mambo matatu, lakini yanaingia mambo mengi, lakini bila shaka kipengele cha mwisho kinaingiza mambo mengi sana kama kitatafsiriwa kwa moja ya maana zake. Moja mambo matatu anasema ni athayibu zani. Thayib tunaweza kuita mtu mzima, mtu mkubwa. Thayib tunaweza kumuita aliyeoa au aliyeolewa katika tafsiri iliyo sahihi. Na pia vile vile thayib, baadhi ya wanachuoni, ni mtu yoyote aliyewahi kuonja tendo la ndoa anaweza kuzingatiwa kuwa ni thayib. Kwa hiyo mtu thayib anayezini. Kwa tafsiri ya kwanza tunasema mtu mzima, tunasema ashaykhu zani, mzee mwenye kuzini. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitaja suala hili akamlaumu sana, akatajwa mzee kwa sababu mzee nguvu zake zishakwisha, atamani nini tena? Kwa hiyo inaonekana ni hulka, kinyume na ukisema mzee, kinyume chake itakuwa ni kinyume na kijana. Hii ni tafsiri, lakini maana yake inakuwa chini. Na ukitafsiri athayib kwa aliyooa, hii ndio tafsiri ambayo ni mukhtari, ambayo inapita kwa wanawachuoni wengi, aliyeoa mwenye kuzini. Na tafsiri nyingine ni tafsiri ya tatu ambayo nimeitaja, thayib ni yule aliyewahi kupata jimai hata kama hakuoa, lakini sasa hivi itakuwa liko mbali. Jimai hiyo kaipata kwa njia gani? Ima itakuwa shubha labda, kama tulizungumza mchana, kama ni mwanamke ameingiliwa kwa nguvu, ni kubakwa, kwa maana kinyume chake ni yule asiyekuwa bikra. Lakini tafsiri ya pili ndio ina nguvu, tutatoa maelezo hapo. Sayibu zani, mtu aliyeoa, kwa tafsiri mtu aliyeoa mwenye kuzini, kipengele cha kwanza. Cha pili, an-nafsu bin-nafs, nafsi kwa nafsi. Nafsi kwa nafsi maana yake nini? Kwa maana aliyeua nafsi kwa maksudi atastahiki kuuawa. Aliyeua nafsi kwa maksudi atastahiki kuuawa, damu yake itakuwa ni halali kwa hili, kama tulivyosoma katika hadithi kule nyuma, illa bihaqi alislam. Hizi ndio haki za Uislamu zinazotajwa sasa. Umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah au anna Muhammadan rasulullah. Fa in fa'alu dhalika wa yuqimu as-salata wa yutu az-zakata, fa in fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam. Kwa hiyo ikatajwa illa bihaqi, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Haki ya Uislamu wenyewe ndio hii. Kuna haki za Uislamu, athayibu zani, aliyeoa mwenye kuzini, awe ni mwanamume au mwanamke. Wanafsu binnafsi, na nafsi kwa nafsi. Watariku lidinihi, na mtu mwenye kuacha dini yake, yani akaacha Uislamu. Almufariqu liljamaa, mwenye kutengana na jamaa. Maana yake nini? Wanatafsiri wanawachuoni kwamba Atariku lidinihi, kwa maana ya ridda, mtu atauawa kwa sababu ya ridda, atakaporitaji akatoka kwenye Uislamu akaingia kwenye dini nyingine, kama ni Uyahudi, upagani, Ukristo, kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, au hakutoka kwenye Uislamu kwenda kwenye dini yoyote ile hizo zinazokuwa maarufu, Uyahudi wala Ukristo, isipokuwa amekufuru kwa kauli yake au kwa kusujudia sanamu au kwa kufanya jambo lolote la kumtia mtu kwenye kufuru. Mtu huyu atatakiwa asilimu, atapewa nafasi ya kutubia muda wa siku 3, akiwa ni musiri katika imani yake hiyo aliyokuwa nayo, basi atauawa riddatan. Almufariqu liljamaa, wanakusudia wanawachuoni kwamba ni mtu anayetaka kuleta uasi katika jamaa ya Waislamu. Nchi iko katika amani, wana kiongozi wao na mtawala wao, yeye anafanya chokochoko za uasi, ataka kufariki jamaa ya Waislamu. Huwa anaambiwa ni almufariqu liljamaa, na atakuwa ni katika kundi la makhawarij. Kwa hiyo atastahiki kuuawa. Kwa hiyo wale watu wote wanaitwa wahaini, pamoja na kwamba katika nchi zetu hizi na sheria zake maana ya uhaini iko pana zaidi, na nyingine utakuta wala si katika hizo. Lakini kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, mtu yoyote anayefanya chokochoko za kutaka kuleta mapinduzi na umwagaji wa damu, huyo atastahili kuuawa riddatan, kwa kupigwa upanga, sababu ni almufariqu liljamaa. Nadhani kama eleweka. Sasa hadithi hii ni hadithi kubwa, kwa sababu swala la kumwaga damu si swala sahli, mpaka kuambiwa kwamba mambo haya ni mambo ambayo mtu anatakiwa auawe, si jambo dogo. Yote haya ni mambo makubwa. Suala la kwanza ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja hapa ni azina baada ihsan, kuzini baada ya mtu kuwa ameingia katika ndoa. Ilikuwepo aya katika Qur'an. Aya hii imefutwa maandishi, inaitwa nasku tilawa, lakini hukumu yake ingalipo mpaka leo, na hili ni jambo linakubalika. Allah atuambia, na hii imetajwa katika hadithi, ash-shaykhu wash-shaykhatu idha zanaya farjumuhuma albatta, farjumuhuma albatta nakalan min Allahi wallahu azizun hakim. Shekhe mwanamme na shekhe mwanamke, unajua shekhe mzee wa kiume na mzee wa kike, lakini hapa muradi ni yule aliyeingia katika ndoa. Watakapozini, kwa maana wakakamatwa kwa ushahidi wa watu wanne, wapigeni mawe au kwa kukiri wao wenyewe mpaka kufa. Na hiyo ni adhabu kutoka kwa Allah, na Allah ni mwenye kushinda, mwenye hikma. Lakini aya hii haiko, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifanyia kazi katika wakati wake. Niliwahi kueleza kwenye darasa zilizopita kwamba haijawahi kupatikana kuna mtu alikamatwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ushahidi wa watu wanne. Hakuna. Kwa sababu wale watu wanne wanatakiwa waone, sio waone watu wamekumbatiana au wamekaa huko kipembeni au wameingia chumba, waone. Kama vile wakatoa mfano, kama unavyoona kijiti cha kupakia wanja kinapokuwa ndani ya kile kijikokwa cha kupakia wanja, kile cha kuwekea wanja, kijikome, si kidude gani, uone hivyo. Kwa hiyo ukija pale, nyinyi mmekuja watu wanne, sisi tumeona kwamba akaingia pale hivi, baada ya kuingia akaingia mwingine pale, wewe nawe unasema mimi nimesikia sijui sauti, wewe nawe unasema mimi nimeona aingia kwenye giza hivi, mtatandikwa bakora nyote, ushahidi wenu haujatimia. Sasa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuja kama watu wanne hivi mbalimbali, mwanamume mmoja, hapana, wanaume wawili na wanawake wawili, na watu tofauti. Mwanamume mmoja anaitwa Maiz bin Malik. Maiz alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe, akamwambia Rasulullah, mimi nimezini. Alizini alafu akakawa hatari shenge katika ndoa, alafu ni mtu ambaye katika familia watu wanamtegemea, ni mtu ana nafasi, sahaba, ubinadamu ulimpitikia. Sasa akafikiria akaona, mimi nikae tu hivi, hata kama sijaonekana, ngoja niende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amekaa katika majlis, Akamwambia Rasulullah, mimi nimezini, naomba unitoharishe. Kwa mujibu wa riwaya inaonekana kwamba anajua nini hukumu yake, kwamba hukumu ni kupigwa mawe mpaka kufa. Lakini kila akikaa nafsi yake haimpi, ona mimi nimefanya hivi, hapana, ya Rasulullah, nakuomba nitoharishe. Mtume akamuuliza, abika jununun, wewe una wazimu? Aliuliza swali lile. Mtu mmoja akasema, ya Rasulullah, huwa aqaluna, huyu ni mtu ana maarifa zaidi kwetu sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Allah amekusitiri, sitiri nafsi yako, kwa sababu hujaonekana, hujakamatwa. Wewe umeshafanya, imekwisha, muombe msamaha Mola wako. Sasa nini tena kuja hapa? Akampuuza Mtume, akaangalia pembeni, akaja huku huku kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inni zanaitu fatahhirni, mimi nimezini ya Rasulullah, naomba nitoharishe. Mtume akasema, umelewa wewe? Kuna mtu mmoja akaja akamshika akamnusa kinywa chake, akasema, ya Rasulullah, hajalewa huyu, hakuna harufu ya pombe, huyu ni mzima kabisa. Mtume akampuuza, akaangalia pembeni mpaka mara nne. Mtume akizunguka huko amfuata huko. Kati ya mazungumzo haya akishamaliza hivi, haja tena baada ile ile, ya Rasulullah, inni zanaitu fatahhirni. Alipotimiza mara nne, kwa sababu tayari ashakiri mara nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kazi basi. Akawekwa pale, watu wakapiga mawe, walimpiga mawe, mpiga mawe mpaka mwisho. Sasa ile hali imemzidia, akawa anataka kukimbia. Khalid bin Walid alikuwa anatokea upande mwingine, akakuta fupa la ngamia, la mguu wa ngamia kwenye ugoko hapo, akampiga nalo la uso, akaanguka chini akafa pale. Sahaba Maiz bin Malik. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisikitika sana, alisikitika sana kwa sababu huyo alijileta mwenyewe. Kadhia ikawa imeisha, akazikwa. Akaja mwanamke mwingine, mraatun ghamidi, hiyo ni kesi nyingine. Sasa angalia kesi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakumuuliza ehe, ulizini na nani, kamlete. Huyo shauri yake mpaka ajilete mwenyewe. Maadamu hakupatwa huyu, basi kadhia imeisha, hakuna kuchokonoa chokonoa. Na haiwezekani kwamba kazini peke yake, haiwezekani. Yuko ile, lakini hakuulizwa ni nani. Maadamu umejileta wewe, sisi tutafanya kazi na wewe. Sasa huyo mwingine jambo lake liko kwa Allah tabaraka wa taala. Allahu almustaan. Akaja mwanamke mmoja, mraatun ghamidia. Wanawake walikuwa wawili, Ghamidia na mraatu Asif, lakini pia anataja kuna mwanamke mmoja akiitwa Juhaina. Wengine wanasema Ghamidia ni huyo huyo Juhaina, wengine wanasema ni wanawake wawili tofauti. Kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mimba. Habari zake tumezieleza, sitaeleza kwa kirefu. Naye akaja na kesi hiyo, Rasulullah, kama unavyoniona mimi nimeolewa na mume wangu siku nyingi alishafariki, lakini waona mambo sasa, nimekuja kutahirishwa hapa. Yule mwanamke, Mtume akampa muda, akamwambia nenda kwa mtu fulani katika jamaa zako mpaka utakapojifungua. Akajifungua yule mwanamke, muda ulipofika akaja na kitoto chake kichanga, Rasulullah, tayari yeye ajua kuna kazi gani itafanyika. Lakini angalia imani zetu za wenzetu walivyokuwa, na wala hukuulizwa hey, ulifanya mara ngapi? Hiyo sio shughuli, ishathibitika mara hii basi tosha. Akienda akarudi na mtoto wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kamnyonyeshe huyu mpaka atakapokuwa anajitegemea sasa kula. Tena akamnyonyesha miaka miwili. Siku hiyo akaja na mtoto na jipande lake la buffalo, atafuna mtoto. Onyesha Rasulullah, ona sasa ala mwenyewe huyu. Akamkabidhi mmoja katika jamaa zake, mchukue mtoto huyu utamlea wewe. Mwanamke akafungwa vizuri, akapigwa mawe mpaka akafa. Hiyo ni kesi hivi amefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwingine nilitaja hapa, kuna mraatu Asif, kijana mmoja alikuwa afanya kazi kwa jamaa mwingine Muislamu kutoka masahaba. Hali ya mazingira, utatanishi na huku na huku, yule mwanamke inaonekana alimshawishi yule kijana akazini naye. Yule kijana, wallahu a'lam, mumewe alimkamata au ilikuwaje, kiletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akakubali. Baba yake akataka kumkomboa, kijana hajaoa, baba yake akataka kukomboa kwa kulipa ngamia. Akamwambia hapana, hatuwezi kuikurudisha hukumu ya Allah kwa vitu kama hivi? Haiwezekani. Kijana akatandikwa mbati 100. Akatandikwa mbati 100. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma mmoja katika masahaba, nenda kwa mwanamke yule kamuulize, kama akikiri basi apigwe mawe. Yule mwanamke akaulizwa, akakiri, akasema ni kweli hili jambo mimi nimelifanya. Akapigwa mawe mpaka akafa. Hizi ni kesi zilipatikana katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kesi nyingine ni zile za liani, mke na mume wanatuhumiana, ni mume anamtuhumu mke. Niliwahi kueleza kesi hii ya bwana mmoja akiitwa Shariki. Shariki alimtuhumu mke wake, kile kipiga mahesabu aona hii mimba si yangu, imekuwaje kuwaje hii jamani? Kwa hiyo akapeleka kesi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kesi ilipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, una ushahidi? Kama huna ushahidi nitakutandika mboko. Ya Rasulullah, kana mtu amuone mke wake na hivi, anamwambia kama wewe huna ushahidi nitakuchapa. Shariki asema Allah atanitoharisha katika hili, lakini mimi bwana, aambiwa leta ushahidi au mboko. Unaona kazi hiyo? Lakini Allah akamnusuru Shariki, akaleta aya katika surati An-Nur, walladhina yarmuna azwajahum, na wale ambao wanawatuhumu kwa zinaa wake zao na hawana ushahidi wowote isipokuwa nafsi zao, basi waape mara 4, na ya tano waombe laana ya Allah iwe juu yao. Na mwanamke atajiondoa, wayadra'u anha al'adhab an tashhada arba'a shahadatin billah, na mwanamke naye ataiondoa laana kwake yeye, adhabu kwake yeye kwa kutoa nini? Kwa kutoa kiapo au kula yamini mara 4, na ya tano aombe ghadhabu za Allah ziwe juu yake. Ilipokuja ile ikabidi mwanamke aitwe mke wa Shariki. Allahu almusta'an. Shariki akala viapo tena kwa ushujaa kabisa na confidence kabisa, wallahi wa billahi wa tallahi, akala viapo akawa pembeni. Mwanamke akawa na sita sita, akafikiria akasema, siwezi kuwadhalilisha watu wangu. Akazungumza kisirisiri, wallahi la afdahu qaumi abada, sitaweza kuwadhalilisha jamaa zangu, nikubali. Akala kiapo na yeye, akala kiapo ile mwanamke, kwa mimi sijafanya jambo hili, mtoto huyu ni wa Shariki, huyu mume wangu ndio mtoto wake huyu. Basi ikawa hukumu ni kutenganishwa tu baina yao. Mtoto alipozaliwa kafanana sawa sawa na yule baba aliyetuhumiwa. Nitaja hapa katika hadithi inaonyesha kwamba ana vijimbi vimejaa sallallahu alaihi wasallam. Kafanana hasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtazama akasema, kama sio kile kiapo pangekuwa na jambo hapo, lakini tayari kiapo kimeshapita, basi kazi ikawa imepita. Kwa hiyo matukio kama haya yalikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na hukumu zilikuwa hizo. Mujtama ukiwa una tatizo kama hilo katika sura ambayo sio dhahiri kama hivyo, na hukumu ya Allah ikawepo, kuna nafuu, kuna nafuu. Lakini mujtama ukipata matatizo kama haya na watu wakayafanya makosa haya dhahiri shahiri, haina maana kwamba kwa siri yafaa, lakini ikawa jambo hili limeshaenea katika jamii, kuna madhara ambayo yanaweza kupatikana. Sasa hivi hakuna hadi ya kisheria, sio kwamba watu wapigwe bakora wala hakuna kupigwa mawe. Lakini mnasemaje kuhusu ukimwi? Si afadhali na mawe? Ndio maana watu wengi hawakubali kupima. Wewe ukileta mpimaji hapa, labda ufunge milango msikitini kinguvu, na askari wako nje, lakini kuna wale watatoka kwenda vioni bila ya nini ya kushikwa na haja, hata kwa kukimbia, kwa sababu ni mtihani, ni janga limeingia katika mujtama. Kitu cha msingi ni watu watakao wanajirekebisha, tuzirekebishe nafsi zetu, lakini mpaka kufikia hadi kwamba ni kuuawa ni jambo kubwa sana, kwamba sasa hukumu yako wewe kwa dhambi hii ni kuuawa, si jambo dogo, ni jambo zito. Sasa Allah tabaraka wa taala huleta viboko kama hivi vya maradhi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah bin Umar bin Abbas radhiyallahu anhum, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, lam tadhhar fahishatun fi qaumin qat hatta yu'linu biha, fahisha haitadhihiri katika jamii kabisa. Yani haitatokea kwamba jamii inadhihirisha fahisha ikatajwa neno fahisha, kwa sababu fahisha ina maana pana. Liwati ni fahisha, zinaa ni fahisha, mambo mengi yanaingia katika fahisha. Sasa fahisha haitaingia katika jamii yoyote mpaka ikafikia kiwango sasa cha kufanyika dhahiri shahir, isipokuwa illa sallata Allahu alaihim la hatta yu'linu biha illa fasha illa dhahara fihim illa fasha fihim at-ta'un wal-awja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw, isipokuwa itaenea taun. Taun ni maradhi ya mlipuko, watu wakahara na maradhi kama haya, na maradhi ambayo hayakuwepo kwa watu wao waliotangulia, na maradhi ambayo hayakuwepo kwa watu wao waliotangulia. Kama wewe ulishakwenda ukapima ukaona uko salama, basi take care kama anavyosema. Lakini watu wanaondoka katika mazingira ya utata kabisa, jamii inaisha, watu nguvu kazi ile inaondoka, na watu wanajiona fulani fulani. Sasa hivi Allah amewasitiri watu, kuna hizi dawa za kuongeza nguvu na kufutua mwili. Tunaona mtu kafutuka mashavu, tumbo kubwa na nini, lakini kumbe bofu kama bofu hivi, ukibonyeza hivi hamna kitu katikati. Na imekuwa sasa si kwa wale wenye makosa tu, ni janga la watu wote. Yani si jambo la kumteka fulani na fulani, ni mambo ambayo yanatokea hata kwa watu tayari ni mtihani ushaingia katika mjtamaa. Sababu yake ni hii, sababu kubwa ni hii. Kwa hiyo yule ambaye Allah tabaraka wa taala ameshamuhifadhi ni vizuri kuchukua tahadhari katika hili. Kwa hiyo mimi nina swali hapa, nini hukumu ambaye ya mtu ambaye anaacha zinaa kwa kuogopa ukimwi? Unajua ukimwi sasa hivi hatari wewe, ukimwi bwana. Watu wanatishana ukimwi badala ya kutishana Allah. Nini mafuta nini yake? Nini hukumu yake? Anahesabika kwamba huyu yuko katika tauba ya sawa sawa au bado analegalega? Naam.
Mimi naliona haja hata kwa sababu sasa aache kwa sababu ya kuogopa ukimwi.
Sasa hili inatakana watu watanabaishwe. Kama waacha, acha kwa sababu ya nini? Allah tabaraka wa taala. Akasema wewe bwana fanya sasa hivi ukimwi wote huu bwana. Inaonyesha kwamba unaacha kwa ajili ya jambo hili. Basi iwe ni sababu tu, lakini kubwa Allah tabaraka wa taala. Na ikiwa umeteleza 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 huko nyuma ukatanabahi, ni vizuri ukarudi katika mstari katika wakati huu kabla hujapatwa na hizaya. Niliwahi kuzungumza mwaka jana hapa kwamba kuna hizaya nyingi zinazowasibu watu. Nyingine ni mambo ya kusikitisha, ukiacha haya maradhi, lakini ni kuenea watoto wa zinaa. Maana mnaweza mkaswali katika msikiti safu moja ikawa nusu ya safu ni watoto wa zinaa. Hili ni athari. Sasa usisubiri Allah akufedheshe kwa hilo, na ni jambo ambalo huwezi kuliondoa, ndio ishakuwa lako unalo, lakini sasa ndio tatizo sasa lishaingia katika mjtamaa. Hilo ni moja, au hilo ni la pili baada ya hili la kwanza lilizungumza la ukimwi. Pia niliwahi kuzungumza mwaka jana hapa fedhea zinazowakuta baadhi ya watu. Tunasoma magazeti au habari, mara watu wapigwa picha watokea katika mahali ambapo au sehemu ambazo haziko sawa sawa, wengine wakifukuzwa mpaka misikitini huko, shehe katolewa huko, kavuliwa shati shehe, watu wapiga ngoma, shehe alikuwa msikitini kwake, hamjasikia? Unaweza kucheka, lakini ni mambo ya kulia, kwa sababu inaweza kukusibu hata wewe. Kwani mtu yeye alijua kwamba iko siku moja ataitwa msikitini kwake? Nazungumza vitu vilivyotokea, nazungumza vitu vilivyotokea. Yeye hakujua hivyo, alijua kwamba siku zote hii ni baina yangu mimi. Sasa Allah tabaraka wa taala akataka kulidhihirisha, katolewa huko alikotolewa, mtaa baada ya mtaa, shehe fulani bwana Balaa balaun adhim, nasalullah alafia wassalam. Na wengine kwamba huyu kabaka mtu gani, miaka 5. Hizo kesi za liwati na nini usiseme, hasa katika miji ya Mombasa, wapi wapi. Sasa hizi zote hizi ni fedheha za Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya matatizo haya. Alafu kitu kimoja cha hatari, mtu hili jambo la zinaa katika mujtama kila mmoja halipendi kutokea kwa mtu wake yeye, lakini anaweza kulipenda yeye kulifanya kwa mtu mwingine. Siku moja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kijana, anamwambia Rasulullah, mimi bwana nimekusikia, nimesikia mafundisho yako, mambo yote nimeyasikia, lakini naomba uniruhusu jambo moja tu, niruhusu mimi nizini, usinikataze. Mimi jambo hili mimi naona siwezi. Alizungumza wazi, kaona nini ule unasema alishindwa uungwana ulimshinda, uzalendo ukamshinda, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, mimi niruhusu hili tu nifanye, mengine yote mimi nitajizuia, sitakunywa pombe, sitakula nguruwe, sitaua mtu, sitaiba, sitasengenya, madhambi yote mimi sitafanya, na swala nitaswali, nitatoa zaka, nitafanya hivi, kila nilichokuwa na uwezo nacho nitakifanya, lakini niruhusu mimi hii amali, wewe usinikataze. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika mkono ni kijana, akamuuliza kwa hikima kabisa, je, wewe wapenda watu wamzini mama yako? Ni msumari mzito sana eh? Ya Rasulullah, wapenda na watu wazini na mtoto wako? Mimi siko tayari. Yaani kwamba kama vile ataua mtu. Ataua mtu. Sasa unaona uzini na nani? Wewe je, uko tayari watu wazini na dada yako? Shangazi yako? Kama basi kama hivyo na watu nao hawapendi na watu wao. Almuhimu, uquba, naona muda pia umekwenda. Uquba kutokana na uzito wa adhabu ambayo imetajwa hapa ni dalili ya kwamba kosa hili sio kosa jepesi. Wale waliositiriwa na Allah tabaraka wa taala na yote yaliyojiri, na ndio maana, naam, kitu kingine, na ndio maana katika mujtama ikawekwa adhabu maalum kwa mtu anayemsingizia mtu kwamba amezini, lakini haijawekwa adhabu kwa mtu anayemsingizia mtu kwamba kaiba. Mfano ukizungumza fulani ni bwana kaiba bwana, ukisikika hutapewa adhabu. Naeleweka? Hakuna adhabu. Au umemsingizia mtu fulani kaua, hakuna adhabu. Wewe kushtakiwa leta ushahidi, kama huna ushahidi basi madai hayo yapuuzwa, utaandikiwa dhambi tu. Lakini ukizungumza jambo hili kwamba fulani amezini bwana, kuna nini? Adhabu nao ni viboko, utatandikwa kwenye mgongo wako bakora 80, kwa sababu ni tuhuma ambayo nzito, jamii haikubali. Pamoja kwamba jamii yafanya pengine, lakini haikubaliki. Kwa hiyo ikawekwa sheria hiyo, mboko 80. Na ndio maana ilipokuja tuhuma ile kwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni nzito sana. Baadhi ya wanachuoni wanasema kama mke wa nabii anatazini basi kad takfur, inawezekana akakufuru kwa sababu ya dhambi hiyo. Sasa alisingiziwa Bibi Aisha radhiallahu anha, alisingiziwa, aliumwa, alikuwa ni mgonjwa, lakini aliposikia tuhuma hii kwamba inaenezwa katika mji, maradhi yalizidi. Mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam naye ile jambo lilikuwa limemwingia katika nafsi, akiwataka ushauri baadhi ya watu, basi mwache tu, wanawake wako wengi. Kuna watu walimwambia hivi mtu, bwana si mwache tu. Wengine akamwambia Rasulullah, si kweli. Ummu Ayub, unajua wanawake kwa habari, wanawake wana habari nyingi sana hasa katika mambo haya, ndio wana tabia za kuwapasha waume zao, umesikia bwana. Sasa Ummu Ayub kalitoa habari tayari na wanawake wa Kimadina. Alipokuja Abu Ayyub al-Ansari anamwambia, umesikia? Aibu. Haya nini? Sio bibi Aisha. Mambo gani? Yule Abu Ayyub akamuuliza, wewe unaweza kufanya? Kama ni wewe hasa Ummu Ayyub, wewe wafanya mambo haya? Akasema, mimi siwezi kufanya.
Itakuwaje mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hadha buhtanun adhim, akaishia hapo tu. Hadha buhtanun, huu ni uzushi. Wewe usithubutu kuzungumza maneno kama haya, nisikusikie. Akamkanya mke wake. Allah akateremsha aya yasema vile vile ikimsapoti Abu Ayyub. Zilipokuja aya za kumtakasa bibi Aisha, Allah akasema vile vile alivyosema Abu Ayyub, hadha buhtanun adhim. Kwa nini pale mliposikia msiseme kwamba dhanna almu'minuna walmu'minat bi anfusihim khaira? Kwa nini wasiwadhanie waumini wanaume na waumini wanawake kuzidhania nafsi zao kheri? Kwa nini wasifanye namna hiyo? Kwa nini wasiseme huu ni uzushi wa wazi? Wakagombeshwa Waislamu sana. Ukisoma Surati Nur na kile kisa cha Ifki utazipata habari hizo. Kwa hiyo kwa tuhuma hii, tuhuma ya zinaa, haitakiwi kwanza mtu kuieneza, na katika aya zikafunga pale mwisho kwamba innal ladhina yuhibbuna an tashia, katika aya ya 27 nadhani, wale ambao wanaopenda kueneza uchafu kwa wale ambao wameamini watapata wao adhabu kubwa duniani na akhera. Kwa hiyo kitu cha msingi ni watu kuzuia ndimi zao, lakini pia wanatakikana wajiepushe na sehemu za shubha. Naeleweka? Yaani tunatakiwa kwa kiasi kikubwa tujiepushe na sehemu za shubha. Shubha maana yake nini? Sehemu za kiutata utata. Tunaona kwamba hizi za shubha jiepushe. Hii shubha, Ali bin Abi Talib ana maneno yake, man wadaa nafsahu mawdi'a tuhma fala yalumanna man saa dhanna alayhi, atakayeiweka nafsi yake mahali pa tuhuma basi asimlaumu atakayemdhania vibaya. Usimlaumu atakaye kudhania vibaya, kwa sababu wewe mwenyewe ushajiweka mahali pa shubha. Eti watu wa nguruwe pale amewekwa watu wachoma kitimoto na yeye ifana mshikaki wako wala. Mimi kuona na nyama ya ng'ombe tu. Mbona umesimama pale shehe? Utajuaje kama nyama ya ng'ombe? Umeona? Au umekaa pale pengine na Azam Malt yako umeweka utie kwenye glasi, lakini uko baa umekaa. Ile ni halal, lakini mbona wewe baa? Tayari ushajiweka katika mazingira ya tuhuma. Kwa hiyo usije ukamlaumu kwamba jamaa siku hizi yule apige bwana anakunywa wazi tu. Watu wameona bawa, shehe mche Mola wako bwana, acha tuma. Sio acha tuma, wewe mwenyewe umeshajiingiza. Umenifahamu? Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba asiye kule katika Kiswahili kuna msemo unaosema asiyefunzwa na mamaye anafunzwa na ulimwengu. Lakini pia katika maneno ya watu wenye hikima katika sunna wanasema kuna watu Qur'ani haiwaonyi, lakini wanaweza kuonywa na upanga wa sultani. Mtawala anaweza kuwa. Na pia vile vile katika wakati wa sasa unaweza aya zisikuonye, lakini basi uonyeke na matukio ambayo yanajitokeza katika mjitama, na hasa maradhi mazito ambayo yanawasibu watu, maradhi ya fedheha, tukipata nafadhaika. Pamoja na kwamba watu wanajikaza na kusema kwamba mambo ya kawaida tu. Kweli kawaida? Mambo ya kawaida tu sasa hivi. Tushazoea maradhi haya sasa yashakuwa kawaida watu wote tu. Jambo kawaida tu, hamna haya. Si kweli. Si kweli. Ni kumuomba sana tena Allah sana. Allah atuhifadhi. Atuhifadhi na atuhifadhi sana. Maana mjitama umebadilika, jamii imebadilika. Na atufanyie makhraji katika haya. Naona ningeishia hapa kwa leo. Inshallah katika darasa ya kesho nitakimalizia kipengele kidogo hatari kulidini hii ni kuacha dini yake. Kia nafsu bin nafsi na hatari kulidini almufariqu liljamaa. Nitakitolea maelezo alafu inshallah tutakwenda kwenye hadithi ya 15. Na mtu ana swali, naona muda umeisha au muda bado upo?
Kwa hivyo sasa.
Na?
Sio waweza kumaliza sehemu bado.
Kwa sababu naona katika hili nimetoa maelezo marefu. Alafu kuna nasaha kidogo nzuri ambazo zinakunufaisha sote. Allah anaweza kutunufaisha sote Wana saa hizi. Kwa hiyo tukileta mambo mengine tutafuta. Naam.
Nimesikia vizuri au vibaya, ulisema kwamba yani mfariku jamaa tuktalu ridda.
Almufariq hapana, nimesipa kuhusiana na swala la atariku lidini la yuktalu riddatan. Almufariq aljamaa anazingatiwa kwamba ni khariji. Naam.
Kwa mfano kama Muislamu wa kike anaishi na Mkristo, lakini anaishi na Mkristo. Sasa kile chakula ambacho kinakuwa kinapatikana pale, ambacho kinapewa Mkristo ni halali kula au?
Asili ni uhalali wa kula chakula cha yoyote, ya Muislamu au Mkristo, lakini suala la kuishi yeye na mwanamke wa Kiislamu wapi kwa wapi? Kwa hiyo mali inayopatikana au wewe ukiwa wala kwa minajili ya ile zinaa yao wanaoifanya si halali. Ujira wa kahaba ni haramu. Ujira wa kahaba, hadithi zimekuja kuonyesha ujira wa kahaba ni haramu kuutumia. Mtu ajiuza mwili wake afanye zinaa apata pesa, ujira anaopata hata kama hataita ujira, lakini ujira ule kweli ni haramu kutumia.
Kwa hiyo katika hali hiyo kutumia kile chakula ni haramu. Yaani nazungumzia labda mtu kama umeenda kumtembelea.
Bila shaka, bila shaka. Naona haifai kuwatembelea watu wa sampuli kama hiyo wanaishi kimada.
Kinyume chake Mkristo anaishi na Muislamu lakini hajakula,
Sitazungumza hilo hilo, ndio hilo hilo,
yaani kinyume chake.
ndio hilo hilo, kwa sababu hatujazungumza masuala ya Ukristo na Uislamu, tutazungumza suala la watu kupata riziki zao kwa njia ya zinaa. Ikawa wewe jamaa yako au ni dada yako yule, lakini kipato chao kinapita kwa sababu yule anakaa na mwanamume. Haifai kwenda kumtembelea mtu kama huyo, kwanza mandhari yake ni mabaya. Naam,
Je, ukileta ushahidi wa zinaa kwa peke yako na mtu atoa ushahidi labda kwa njia za tatu video.
video haikubaliki, yaani kwa maana kwamba sasa hivi labda kutokana na tawurati zilizopo, hili ni swala limejadiliwa sana na Mujamma al-Fiqh al-Islami. Je, kamera zinatosha kuwa ni ushahidi juu ya uzinifu mpaka mtu kupigwa haji? Jawabu la, jawabu hapana, kwa sababu ni ushahidi ambao unaweza ukachezewa, ni vitu ambavyo unaweza ukavichezea. Kwa hiyo sheria ya Kiislamu hauzingatii ushahidi huo, kwamba mtu mmoja kaona au watu wawili wakachukua kwa moving camera, sema ushahidi si wapo, si ndio yule wapo, hawazingatii. Labda kwa fiqh ya wanachuoni watakaokuja baadaye, pengine labda kutaboreshwa zaidi kiasi ambacho hakuwezi kuchezewa kitu, sijui, wallahu aalam. Kwa sasa kwa mujibu wa Mujamma al-Fiqh al-Islami wanasema huu hautazingatiwa kwamba ni ushahidi. Naam,
Kidogo nje ya mada.
ngoja ulize ndani ya mada.
Shehe, mimi na swali kutokana na swala ambalo tumelizungumzia, ni swala ambalo linatatiza kwamba kuna baadhi ya watu walio katika sehemu za kazi ambazo nami nafanya, unakuwa unadili na unafanya kazi na watu ambao ni wagonjwa moja kwa moja. Sasa kama ulivyosema, hali inatisha ni msingi. Yaani kwa mfano hapa Tanga mimi mgonjwa kwa siku za karani sample kama 50, yaani hao wagonjwa ambao wanajulikana, achana na wale ambao wanatembea barabarani wanajulikana. Sasa katika vikao nishakuzuia kikao kimoja, alikuja bwana mmoja ambaye anashughulikia kanda nzima katika kipindi cha akawa anahamasisha kwa swala la matumizi ya zana mpira kutumia katika kondomu.
Kondo
Sasa mimi kidogo nikapata shaka kwamba nika challenge kwamba hii inatusaidia ama inazidi kufanya kutosha. Sasa swali langu la msingi ni kwamba kama mtu umewekwa katika kitengo kama hiki cha labda kuwapa ushauri, kwa sababu kwa mfano kabla hujampima ili waza ufanye counseling, utakuwa ufanyie pre and post counseling, afu kisha ndio unafanyaje, unamtibu.
maana yake nini?
Itakuwa ufanyie, yaani umpe kwanza ushauri wenyewe, anaitwa ushauri nasaha kabla na baada ya mapimo, yaani vipimo kabla umechukua na baada. Sasa katika kigezo mojawapo anasema kwamba kumshauri kwamba kama anaweza, kama atashindwa kabisa kujizuia atumia nini kondomu. Sasa Nilikuwa nataka nifahamu hili swala la matumizi ya kondomu katika
Ndio nguuliza wewe daktari, anaweza inasaidia kwa nini?
vipi. Kwanza nilikuwa nataka nijue ile kipengele cha dini, matumizi.
Kwa sababu haijaruhusiwa, iwe kwa kondomu au bila kondomu haijaruhusiwa. Haijaruhusiwa. Sasa nyinyi mnapotoa ushauri na saa sasa kwamba atumie ile, na kuuliza wewe sasa kidaktari, ukiangalia yazuia.
Sasa mimi nauliza Muislamu, je, anafaa kufanya kazi katika mazingira kama haya?
Yeye asitoe ushauri huo. Utafanya ushauri kwa kazi kama kuwapima watu, kuwapa nasaha, tena unaweza kumpa haya, kumpa hadithi, sio sijui bwana. Kama jambo bwana, yote yani ni matatizo haya yalivyo. Sababu anaweza kaja hata shehe huko, lakini haya kaka zisahau. Ukamkumbusha wewe bwana shehe, unajua hivi, unajua hivi. Sasa hivi ndio tatizo yenyewe liko hivi. Kwa hiyo angalia na hivi na hivi na hivi. Mfano. Sasa mimi nataka kuuliza swali wewe, kwa mujibu wa kiutafiti wenu na kiudaktari mlivyo vile mfanya kazi zenu, ile inasaidia au isaidii
Biashara.
biashara? Maana bwana daktari sasa, na
Ila bwana pia kwa swali lake naona kama kalikala mnazungumzia mimi, labda kwa faida ya watu wote, je, kondom kama unaitumia kwa mke wako inafaa au haifai?
haina tatizo.
Maanake mashehe wengi wanasema kwamba kondomu na uzito na nini.
Katika matumizi mengine kitu kingine, lakini wewe ulivyo kwa mke wako hiyo haina tatizo.
Kwa mke wako.
Ile sio kama nguruwe. Nguruwe ni kwa dhati yake ni haramu. Sasa ile haiko hivyo. Ikitumia kwenye haramu itakuwa haramu hivyo hivyo, ikitumia katika halali itakuwa halali. Naam. Ngoja kidogo, bwana anazungumza jambo la kutisha sana. Nasema kule au ni siri za kidaktari?
Hilo yaani
Niko wazi. Kwa siku unaweza ukapima watu wagonjwa kwa siku moja tu kwa hapa Tanga ukapata wagonjwa 50 kila siku hadi 100.
hadi mimi
Ni daktari kule Bombo, hii ni kwani si nchi imeisha? Mara siku 10 si watu 500.
vipimo vyake vinatumika kwa kuangalia
Ndio hivi ile fahamika. Sasa watu 50 hao wanajirudia rudia.
yaani hao ndio wana hiyo ni mradi, na maana hao wanajulikana na sio bongo. Yaani hata Ifakara ishe kufanya kazi Ifakara, walikuwa watu wazima sana, wanaweza mpaka 45 kwa siku, ambaye alitakiwa akae miezi mitatu akarudi tena, yaani huyo miezi mitatu, yaani huyo amesajiliwa, anachukua dawa kila mwisho wa mwezi. Sasa kuna wale ambao hawajulikani na kuna wale wanaotoka Dar kuja kutibiwa huko, ili kituo chake kiko huko, nakimbia.
Wakimbia kule sija kama Allah tuhifadhi. Kuna swali lingine ilikuwa tumalize. Na masuala ya uzazi wa mpango. Masuala ya uzazi wa mpango inapigiwa kelele sana na nchi za magharibi, na huku kwetu sisi twaimba kuitikia mambo hayo kwamba eti kuna ongezeko la watu. Kweli ongezeko la watu lipo, lakini upungufu wa watu pia upo. Wewe usikii idadi ya watu 50 kila siku, unadhani unaweza kuzunguka katika maisha yao kwa muda wa miaka mingapi? Yaani maradhi yakishakusibu, safari ishafika ukingoni, utazunguka kiasi, pamoja na kwamba watu wanapoingia kufa kwa ajali, muda wao umefika, lakini yale matumaini yanakuwa hayapo tayari wakati wote. Yaani huna matumaini kama una miaka 30, huna matumaini kwamba utafika 70 wala 60, kwa sababu tayari safari itakuwa inalegalega. Sasa ukipiga mahesabu ya watu wanaongezeka, pia piga mahesabu ya watu wanaopungua. Kiislamu suala la kupanga uzazi wanaita tanzimu nasli. Suala hili wanawachuoni wa Kiislamu wamelidurusu vizuri na ikaonekana kwamba halifai isipokuwa kwa dharura au kwa haja fulani, nayo si hizi wanazozitaja hawa, manake hiyo ni wimbo kutoka kwa makufara, alafu na sisi tukazipokea kwamba kuzuia ongezeko la watu, kadhalika masala ya uchumi, kwamba wewe mwenyewe huwezi kulea familia yako, mimi nina watoto wawili tu na wamudu watoto wangu basi na hivi na hivi.
Sasa Uislamu hauangalii hilo, unaloangalia ni swala jingine kwa yule mzazi ambaye ni mama, kama ikiwa afya yake haimruhusu kuendelea kuzaa au kuzaa kila baada ya miaka miwili kutokana na matatizo alionayo. Wapo wanawake wa sampuli hiyo. Kwa hiyo kwa ushauri wa daktari atakaopewa, daktari Muislamu mwaminifu, au hata kama si Muislamu lakini ni mtu ambaye ana maarifa na experience katika kazi yake, akitoa ushauri huo kwamba ajitahidi kufuta muda kutokana na dharura ambayo iko nayo, pengine kama atajifungua kila baada ya mwaka mmoja au kila baada ya miaka miwili, anaweza kupoteza uhai au afya yake itadhoofika sana, kwa maana atapatwa na maradhi, basi anaweza kufuata ushauri huo. Lakini kwa sababu nyingine zote zinazotajwa haitakubalika. Basi tunaweza tu, Allah akikupa nafasi ya kuzaa, zaa sana, maadamu wewe ni Muislamu na uwalee watoto wako vizuri, usikimbie majukumu. Tafuta leo sasa hivi kitembea daftari, kama ni mwenyeji wa Kongo, orodhesha watu walioondoka ndani ya miaka 20 toka mwaka 1992 mpaka sasa hivi 2002, utaona mji wote hauna watu ulikuwa. Sasa yani wale watu wote walikuwepo hawapo, waliokuwepo ni kidogo sana. Sasa wamekuja watu wengine. Sasa hapa watu waona watu wengi kwa sababu watu wakimbia kwao, wanahama katika miji na katika miji mingine, huyu atoka huku aenda huku, atoka huku aenda huku, na kuna miji, vijiji vingine havina watu, vijiji vimekufa. Mimi naweza kuhesabia vijiji vingi tu katika mkoa wa Tanga vimekufa. Wamekwenda wapi watu wao? Na kuna miji, si wamehama, wamekwenda katika miji mingine. Na pia wana kigezo kwamba kuna ongezeko la watu sawa sawa milioni 40 na ngapi, milioni 40 na ngapi. Sawa, kuna uwezekano katika hilo kama watu wameongezeka, lakini pia umri wa kuishi umepungua. Maanake wao wanasema maneno haya kwamba umri wa kuishi nao, umri wa Mtanzania ni miaka 40 na ngapi? Haifiki miaka 38 au 42, kitu kama hicho. 42 ndio umri wa Mtanzania standard, yani Watanzania wengi asilimia kubwa wakifika hapo safari, wanaovuka hapo ni wachache. Na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umri wa umati wangu ni 60 mpaka 70, ni wachache wenye kuvuka hapo. 60 na 70 kwa wapi sasa? Kwa hiyo suala la kupanga uzazi ikiwa ni iko dharura kwa yule mama anayezaa, basi anaweza kuruhusiwa katika Uislamu. Tunazungumza kwenye Uislamu, unaweza kuruhusiwa. Kadhalika suala la kukata uzazi, kwamba mathalan ukijifungua mimba hii nyingine inayofuatia, basi kuna uwezekano wa kupoteza maisha wewe, labda kutokana na matatizo aliyopata katika mimba fulani ya kwanza au ya pili kuendelea. Kwa hiyo anaruhusiwa kwamba afunge kizazi, anashauriwa afunge kizazi, basi ataruhusiwa afanye hivyo. Ama tu kwa sababu ongezeko la watu, ardhi imekuwa ndogo, haya hiyo sio kazi yako. Kila siku watu wazama huku, mara meli imezama, mara sijui mahali fulani kumeungua, mara ndege imeanguka, wala wanapungua tu, mara sijui basi limezama kwenye nini, ndio hivyo wanapungua watu na wanazaliwa watu, wanapungua watu, wanazaliwa watu. Na kuna watu wanakebei kwamba kuna watu wanasema kila mtoto aje na riziki yake bwana, wewe nafikiri ufanye mchezo na maisha. Hii ni roho mbaya tu. Mimi nataka mtoto mmoja tu, wewe chukua mtoto mmoja. Sasa usinizuie mimi, nataka 20. Nataka 20, 25. Wewe omba tu watoto wa kheri. Sasa wanawake wanaosoma soma katika masomo ya sekula nini ndio nafikira kama hizo mara nyingi. Mtoto mmoja, watoto wawili, unajua tuwasomesha watoto wako basi. Naona wakati umekwenda sana. Kwa hiyo swala hilo halifai Kiislamu isipokuwa kwa dharura tuliyotaja. Wallahu ta'ala a'lam.